إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وليس الذكر كالأنثى. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo imebeba anwani ya sehemu ya aya katika Qur'an. Nayo ni aya au ni sehemu ya aya muhimu kwetu sisi Waislamu kuweza kuifahamu, lakini muhimu zaidi kuweza kuitafsiri aya hiyo katika maisha yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno haya mawili yaliyomo ndani ya aya ameweka msingi mkubwa sana kwetu sisi kama Waislamu pale aliposema walaisa dhakaru kal untha, na hakuwa mwanamme ni kama mwanamke. Hakuwa mwanamme ni kama mwanamke. Aya hii mtiririko wake unakuja katika kisa kirefu ambacho sio maudhui yetu, pale ambapo mke wa Imran alayhi salam alipokuwa yuko mjamzito na akaweka nadhiri na akasema, hichi kilichomo tumboni mwangu nikijifungua nitakitoa wakfu msikitini, yani huyu mtoto atakuwa ni msimamizi wa msikiti. Alipojifungua, alijifungua Maryam alayhi salam, alijifungua mtoto wa kike. Akasema, akamwambia Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, mimi nimejifungua na unajua kwamba nimejifungua, lakini walaisa dhakaru kal untha, mwanamme si kama mwanamke. Maulama wetu walivyokuwa wakitafsiri aya hii walisema kwamba alikuwa akimaanisha mke wa Imran kwamba ile nadhiri yangu niliyoiweka haitotimia. Nilikuwa nataka mwanamme ili asimamie msikiti, nimepata mwanamke na mwanamme si kama mwanamke. Baadhi ya wanachuoni wanasema hivyo, lakini baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wanasema haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na sio maneno ya mke wa Imran, kama Mwenyezi Mungu anatuambia walaisa dhakaru kal untha, na mwanamme si kama mwanamke, na hii ndio kauli yenye nguvu. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivi? Ni kutokana wa afdalia ya ubora uliopo kati ya mwanamme na mwanamke. Kila mmoja ana ubora wake, lakini wanachuoni wakasema katika aya hii ubora wa mwanamke ni mkubwa kuliko wa mwanamme, kwa sababu aliyefananishiwa ni mwanamke. Ukisema Muhammad ni simba, Muhammad amefananishwa, kilichofananishwa nacho ni simba. Sasa Muhammad anapata sifa ya ushujaa kwa sababu amefananishwa na simba. Lakini ungesema labda Juma ni nzi, ina maana tusi lingerudi kwa Juma kwa sababu amefananishwa na nzi. Sasa mwanamme naye amefananishwa na mwanamke, kwa hiyo sifa iko kwa mwanamke, haipo kwa mwanamme. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tumeamua tuzungumze kipande hichi cha aya? Ni kwa sababu maisha yetu tunayoishi sisi kama wanaume hatutambui tofauti baina yetu sisi na wanawake, na tunaona kwamba wanawake wangekuwa kama sisi wanaume, ingekuwa bora sana. Ndivyo tunavyodhania hivyo. Tunashindwa kuelewa kwamba mwanamke ni mwanamke na mwanamme ni mwanamme, na wewe usitake mwanamke awe kama mwanamme. Hapa tunazungumzia binti yako, tunazungumzia dada yako, tunazungumzia mke wako. Sisi tumeelewana ndugu zangu, tunawazungumzia hao, na mazungumzo yetu yanaelekezwa moja kwa moja kwa wanaume ambao wanatusikiliza msikitini na kupitia katika vyombo mbalimbali. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumzia upande mmoja tu, mwanamke kama mke, tukiachilia mbali kama binti, kama dada, kama mke. Moja miongoni mwa matatizo makubwa ambayo jamii yetu inakabiliana nayo ni kukithiri kwa magomvi ya kifamilia, kukithiri kwa talaka. Na talaka zinavyokithiri, maana kwamba nyumba zinavunjika, watoto wanasambaratika, jamii inaingia katika uharibifu mkubwa. Sababu kubwa inayopelekea magomvi haya ni wanaume wengi kutoelewa kwamba wao ni wanaume na wanawake ni wanawake, walaisa dhakaru kal untha, na hata siku moja mwanamme hawezi kuwa sawa na mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, wanawake wametushinda katika mambo mengi kutokana na maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake wana hisia kali kuliko wanaume, wanafikiri kwa haraka kuliko wanaume, wana huruma kuliko wanaume, wana mapenzi kuliko wanaume, wana wivu kuliko wanaume, walalamishi kuliko wanaume, wana vitimbi kuliko wanaume, wana maneno makali kuliko wanaume, wana dhana nyingi kuliko wanaume. Hao ndio wanawake. Ukitaka wasiwe hivyo, basi unataka mwanamume wewe, unataka uishi na mwanamume mwenzako, kitu ambacho hakiwezekani. Hawa ndio wanawake na hizo ndio sifa zao walizoumbiwa, na sisi kama wanaume tuzikubali. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema walaisa dhakaru kal untha, mwanamme si kama mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mashuhuri sana, hadithi ya Abi Huraira iko katika Sahihi Muslim. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, stausu bin nisai khairan. Anawaambia wanaume, na aliwaambia wanaume katika hijjatul wadaa, hija ya mwisho ambaye baada ya hapo Mtume alifariki. Stausu bin nisai khairan, na wahusia kuwafanyia kheri wanawake. Fa innal mar'ata khuliqat min dhil'i, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu. Wa inna a'waja shay'in fi dhil'i a'la, na hakika sehemu iliyopinda katika ubavu ni kule juu kwenye ubavu wenyewe. Fa in dhahabta tuqayyimu, ukitaka kuunyosha ule ubavu ukae vizuri kama unavyotaka wewe, kasarta, utauvunja, utakuwa huwezi kufanya kazi yake inavyotakikana. Wa in taraktahu, lakini ukiuacha ule ubavu kama ulivyo, lam yazal a'waj, utaendelea kuwa umepinda. Fastausu bin nisai khairan, na wahusieni kuwafanyia wanawake kheri. Subhanallah, maneno mazito ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatufahamisha sisi wanaume tuwatambue wanawake wameumbwa kutokana na ubavu, na ubavu ungekuwa umenyooka usingefanya kazi yake inayotakikana. Utafanya kazi yake kwa sababu umepinda. Na akasema sehemu ya ubavu iliyopinda kwa mwanamke iko juu, kwa maana nyingine katika tafkiri zake na hisia zake. Sasa ukitaka kunyoosha unavyotaka wewe, utauvunja ule ubavu na utakuwa hauwezi kufanya kazi yoyote. Ukiuacha utafanya kazi yake. Fastausu bin nisai khairan, na wahusieni muwafanyie wanawake wema, hivyo hivyo mnavyoona wamepinda ndivyo walivyo na ndio ukamilifu wao. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, katika mambo yanayopelekea sana magomvi na changamoto katika familia zetu ni swala zima la kutowaelewa wanawake. Mfano mdogo tu, mwanamke ameumbwa na hisia kali. Mwanamke ameumbwa anahitaji himaya, ulinzi kutoka kwa mume wake. Mwanamke ameumbwa anataka adekezwe na mumewe. Swala la kudekeza kwa wanaume ni udhaifu. Wanaona kwamba wanawake mbona anadekadeka sana, kurudi nyumbani hujui tatizo lolote, unamkuta analia tu. Sawa. Sasa kama mwanamume huelewi tofauti, utamwambia lia, ukimaliza kulia mimi nangojea chakula. Wanaume wengi wako hivyo, lakini mnalia ovyo tu, Mimi na stress zangu, alafu nakuja kutana nalia, hakuna sababu, na kuuliza umenyamaza, ukimaliza kulia niko sebleni, niletee chakula. Huyu ni mwanamume ambaye hajui kwamba mwanamume ni tofauti na mwanamke. Lakini yule anayefahamu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda kumbembeleza. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja mke wake Bi Safia radhiallahu anha, amefika amemteremsha kwenye farasi, alikuwa ni mfupi, amembeba amemshusha. Mara Safia ameanza kulia. Mtume hakutaka kuuliza, akachukua kilemba chake akaanza kumfuta machozi, akamkumbatia mbele za watu, anambembeleza. Mwisho akamwambia, kipi kinakuliza? Akasema, ya Rasulullah, farasi ulionipa hakimbii. Yaani njia zima nakwenda taratibu, wenzangu wote wamenipita, mimi ndio nimekuwa wa mwisho. Akamwambia, basi basi pole, mara nyingine tutakutafutia farasi mwenye kwenda kasi. Sasa huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa mimi na wewe yaani ingekuwa ni matusi, kashfa, umezidi na hivi na hivi. Lakini Mtume anajua kwamba huyu ni mwanamke, anahitaji kubembelezwa, anahitaji kuambiwa maneno mazuri. Sasa ni wangapi miongoni mwetu ambao wanafanya hivyo majumbani? Bali tunaona jambo la aibu kumdekeza mke wako. Kwa nini? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika msikiti wake, mara wamekuja katika viwanja vya msikiti wa Habeshi, wanacheza sarakasi, watu wamejazana. Mtume akamuuliza, unataka kuwaangalia? Akasema, naam ya Rasulullah. Sasa wamekwenda pale, watu wamejazana, Aisha mfupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akambeba Aisha kwenye mabega yake, shavu la Aisha likawa limegusana na shavu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila akimuuliza, akafaiti, umetosheka? Anambia la la. Nusu saa akambebwa na Aisha. Baadaye anasema nilikuwa nimetosheka, lakini nilitaka nione mapenzi yangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu nilitaka niwaonyeshe wengine Mtume anavyonipenda. Na Mtume alilelewa lile. Sasa sisi kushikana tu na wake zetu barabarani hivi kazi kazi kweli kweli. Naambiwa tunakwenda kutembea kwa fulani, basi tangulia, nitakukuta kule, nikukute kule, mimi nakuja sasa hivi. Mngeweza kwenda pamoja, lakini nitatembeaje na mke wangu bana? Inawezekana wapi? Sasa hiyo kutembea tu, wacha kushikana mkono hivi au kukumbatia. Sasa mambo ya kizungu yametoka wapi? Haya sio mambo ya kizungu ndugu zangu. Aliyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa alimbeba Aisha nje kwenye viwanja, je, kumshika mkono? Sasa mimi na wewe tunataka wake zetu wawe kama sisi. Makosa. Sisi ni wanaume, wao ni wanawake. Mfano mwingine ndugu zangu ambao una matatizo makubwa katika familia zetu ni swala la wivu. Sisi tunahukumu kesi nyingi sana za ndoa. Na matatizo makubwa, wanaume anazungumza, huyu mwanamke kazidi wivu, dhana mbaya, na Mwenyezi Mungu sasa tudhaniane vibaya, wivu. Nisiache tu simu yangu nimeikuta haipo. Sawa eh? Sasa wanaume wanaingia bafuni na simu siku hizi, anaenda kuoga, anaweka nje kabisa, anasema kiweka simu yangu nje pale, labda mke wangu anajua password yangu ataiangalia. Haya mambo yalikuwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha anatusimulia katika hadithi sahihi. Siku moja amelala na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku. Akamwona Mtume hana usingizi, akapata wasiwasi, mbona leo mume wangu hana usingizi? Na yeye akajifanya kalala, anakoroma lakini hajalala. Mtume akaamka taratibu, hajamgusa, akatoa shuka taratibu, akatoka taratibu bila kumwamsha Bi Aisha. Akatoka zake nje usiku wa manane. Aisha akasema huyu anakwenda kwa wake wengine huko. Ikabidi naye amke amfuate nyuma. Wakati ule hakuna umeme, kiza. Kamfuata, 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 kumbe Mtume anakwenda makaburini, ameamshwa na Jibril kwenda kuwaombea mashahidi dua usiku. Akamwona amefika makaburini, Mtume kanyanyua dua na waombea. Ghafla Mtume akageuka. Aisha akajua ameonekana. Aisha akaanza kuongeza kwenda kwa kasi na Mtume akawa anamfuata. Aisha akaanza kukimbia na Mtume akawa anakimbia. Akaingia haraka ndani akajifunika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akamgusa akamwambia, mbona una hema sana? Ulienda wapi? Akajua hapa nimeshagundulika. Akamwambia, ya Rasulullah, nilikuonea wivu nikakufuata. Kumbe ulikuwa na makaburini tu kuomba dua. Akampiga kwenye kifua akamwambia, ulidhani kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu atakufanyia khiana, atafanya dhulma? Akasema, hapana ya Rasulullah, isipokuwa ni wivu. Akamwambia, alikuijia shetani wako? Akamwambia ndio. Kwani kila mtu ana shetani? Mtume akamwambia, kila mtu ana shetani wake. Hata wewe Mtume una shetani? Akamwambia, hata mimi na shetani wangu, lakini shetani wangu amesilimu. Angalia mazungumzo.
Yameanza katika dhana mbaya, lakini yamekuja katika Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelewa mke wake kwamba ule ni wivu wa kawaida. Sasa leo watu wengi, ndugu zangu, tunapata kesi kwa sababu ya simu za mkononi. Kachukua simu yangu, kaifungua, kaanza kupekua, kaanza kuperuzi, sijui kaanza kufanya nini. Sasa ndio nimeamua nimrudishe kwao kwa kosa hilo tu. Kwa nini ana wivu sana? Sasa unataka asikonee wivu wewe nani shekhe? Huyu ni mwanamke. Ni kosa kweli, lakini wivu wake umempelekea kufanya vile. Sasa huyu kamfuata mume wake mpaka makaburini usiku, lakini Mtume kaanza kujoke naye baadaye kwamba ni tabia za wanawake. Kwa hiyo ndugu zangu wanaume, hebu tuwaelewe wake zetu, tuwaelewe tabia zao. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukavifungia macho. Jambo jingine ni ukali wa maneno. Kuna wanawake wengi maneno yao makali sana. Akikwambia unaweza kukosa usingizi yani mpaka asubuhi ulali shekhe. Unafikiria yale maneno yanakuzunguka tu. Lakini Allah amewapa hicho kitu. Hebu kiachie kiende, usikichukulie kwa kama mwanamme kwa umuhimu mkubwa. Unaweza kushtukia kwamba unakosana na mwenza wako. Hili jambo lilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tunaizungumzia ndugu zangu, ni nyumba bora kukanyaga katika mgongo wa ardhi. Ndio mfano wetu mimi na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Siku moja Mtume kakosana na Bi Aisha radhiallahu anha. Wamekosana kama mume na mke, wakashindwa kuelewana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, je, unataka nani awe hakimu wetu? Fikiria, Mtume anatafuta hakimu wakati yeye ndo hakimu, hatutakiwi tuhukumu zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu anagombana na mke wake, apatikane mtu watatu awasikilize. Aisha akasema, baba yangu Abubakar. Akaitwa Abubakar, kaja tusikilize. Mtume akamwambia, je, utaanza wewe au nianze mimi? Aisha akasema, anza wewe, lakini useme kweli tupu. Subhanallah. Anza wewe lakini sema kweli tupu. Huyu anaambiwa ni Mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye hasemi uongo, na baba yake Aisha ameitwa Siddiq kwa sababu ya kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akashindwa kuvumilia shekhe, akamzaba vibao binti yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam asiseme uongo, asiseme isipokuwa ukweli. Mtume akaingilia kati na kumwambia, Abubakar, tumekuita uje kuwa hakimu, hatujakuita hapa uje umpige mke wangu. Sasa anamtetea tena, wakati wa Aisha yuko nyuma ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaambia basi tunakuomba uondoke zako. Hakuridhika Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitendo kilichofanywa na Abubakar ambacho mimi na wewe tungeridhika zaidi na ungemchangia baba kumpiga mke wako vile vile. Lakini Mtume akasema hapana, kamlinda mke wake. Akaombana radhi, akaagiza zabibu kuja, zikaja wakawa wanakula, na ghafla Abubakar akaingia, kakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha wanakula zabibu. Akamwambia, sasa naombeni, kwa nini msinishirikishe kwenye zabibu? Mlinishirikisha kwenye ugomvi mkanifukuza. Mkinishirikisha kwenye zabibu vile vile, kwa maana mmepatana, lakini mimi mmeniacha nje. Ushahidi katika maneno haya ndugu zangu ni kwamba tusiachukulie maneno ya wake zetu kupita kiasi chake, tuwatambue kwamba wao ni wanawake. Kisa kingine cha Umar ibn al-Khattab kipo katika sahihi, kimesimuliwa. Sahaba mmoja amekalishwa na mke wake, amepewa maneno mazito sana, akasema haya maneno siwezi kuyavumilia, na kwenda kuchukua fatwa kwa Amiri al-Mu'minin, ima huyu mwanamke ni mwache au aonywe. Anafika nyumbani kwa Umar, kabla hajaingia anasikia maneno ya mke wa Umar akimweleza Umar maneno makali zaidi aliyokuwa akiambiwa na mke wake nyumbani. Akaona sasa huyu ninayekuja kumshtakia mwenyewe afadhali hata mimi yani. Sasa atanisaidia nini? Akaamua kuondoka. Umar akamuona, akamwambia hadha, njoo, mbona nimekuona unaondoka? Akaambia, nimeshapata fatwa yangu Sheikh. Nilikuwa nimekuja kwako kukushtakia mke wangu, ananiambia maneno mazito, nimekuta unaambiwa zaidi ya kwangu. Akaambia, hebu njoo ndugu yangu, hawa wake zetu, ndugu zetu, marafiki zetu, ndio wanaotupikia chakula, ndio wanaotufulia nguo zetu, ndio wanaotulea watoto wetu, ndio wanaotukaribisha majumbani, wache waseme. Subhanallah. Haya maneno ya mtu ambaye alikuwa akikutana na mlevi barabarani anakimbia, alivyokuwa jasiri, anatisha, lakini amekalishwa na mke wake, anaambiwa maneno na hatoi hata neno moja. Sasa ingekuwa sasa hivi kusema yule sio mwanamume bwana, wewe mwanamume gani unakalishwa unasemeshwa? Sio kweli, yule ndio mwanamume, yule ndio mwanamume anayemfahamu mke wake.
Lakini mwanamume anayempiga mke wake ana mapungufu makubwa sana kwenye wanaume wake. Ni mtu ambaye haelewi tabia ya wanawake ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Kwa hiyo ndugu zangu, walaisa dhakaru kal untha, na hata siku moja hakuwa mwanamme ni kama mwanamke. Jambo jingine la tatu la mwisho ambalo linaleta matatizo makubwa katika familia zetu ni swala zima la nafaka, matumizi. Wanaume wengi hatupendi kusikia hilo neno. Yaani wengine wanakimbia asubuhi asubuhi kabla hata hajamwaga mke wake, kwa sababu anajua akimwambia tu mama fulani natoka, ambia umeacha kitu juu ya meza. Anajua ataambiwa tu matumizi na nini. Kwa hiyo wengi wanakwepa hicho kitu. Hasa unakwepa nini? Wewe ndio mwanamume, umepewa nafasi ya uongozi, ni jukumu lako kuitunza na kuiangalia familia yako. Unakwepa maana yake nini? Hupendi kusikia matumizi maana yake nini? Ni haki ya mke wako wewe kumtunza, kumlisha, kumvisha, kumtibu, kumpa nyumba nzuri, kumpa usafiri kama una uwezo, kumtibu, mpaka kuiangalia na familia yake. Ni haki ya mume kufanya hilo jambo. Sasa wanaume wengi sasa hivi kutokana na hali ngumu za kimaisha, na wanawake wanapata vimikopo na ameajiriwa, sijui anafanya nini, nachukulia hiyo hela yako tumia sasa. Si una hela yako wewe, nunua vitu fulani. Nani kakwambia shekhe? Hela yake ni ya kwake, anaitumia anavyotaka yeye. Wewe jukumu lako ni kuiangalia familia yako na kuitunza na kutafuta fedha kuitunza familia. Wanaume wengi tumelikimbia hilo. Tunaishi kama wapangaji, mke atoe hela yake na mume atoe hela yake, wewe utalipia umeme, mimi nitalipia maji. Nani kasema? Wewe lipia umeme, lipia maji, lipia sijui kingamuzi, lipia vitu vyote, lipia wewe. Yaani mwanamke hela yake yeye akanunue poda akipenda, akanunue nini, akafanyia anavyotaka yeye, ya kwake. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Lakini wanaume wengi leo wanakimbia kuhusu hilo jambo. Hili ni kosa na linaharibu ndoa nyingi, kwa sababu mwanamume hajui majukumu yake. Hii ndugu zangu ilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika majumba yetu wanapita watu wa aina nyingi sana. Kuna marafiki ya wake zako, kuna ndugu zake wa karibu. Ukirudi unakuta nyumba imebadilika. Ulitoka na furaha unakuta mtu kanuna, kumbe wamepita watu pale nyumbani. Wakipita, kama tulivyosema, wanawake ni wenye kuongea sana. Tambia mama fulani, nyinyi hamuendelei kabisa. Yaani mpaka sasa hivi bado TV lile lenye tumbo kubwa nyuma liko ndani. Siku hizi kuna kitu kinaitwa flat screen. Kila nyumba ziko sasa hivi. Wanamjaza. Ukirudi wewe uwezo wenu ni mdogo, unakuta mwanamke kanuna nini, flat screen nyumbani. Wamepita watu hapa, wamesema hivi. Haya yanajitokeza ndugu zangu. Lakini haya yalijitokeza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamepita kina mama pale, wengine kwa nia njema kabisa. Wake wa Mtume walikuwa wanafua, walikuwa wanakwenda kuchota maji visimani, walikuwa wanasaga ngano na majiwe yale, mikono inaota sugu. Wanapita wake wengine wa masahaba wanawaambia, tunawaonea huruma mama zetu sisi wanawake wa wafalme kule Kisra na Kaisar. Akitembea hivi kuna wajakazi 10 wameshika gauni lake tu lisiguse chini, anafanyiwa kila kitu. Nyinyi wake wa Mtume wa Mwenyezi Mungu, leo mikono yenu inaota sugu. Leo hapa hakuna kitu, leo hakuna kitu. Sasa wanawake ni wanawake, pamoja na wivu waliokuwa nao, wakafanya kikao rasmi na wakamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kikao, na wakamwambia, ya Rasulullah, tumesikia kuna wanawake huko wanawafanya kazi, wanafuliwa, wanafanya kila kitu, ni wake wa viongozi wakubwa, na sisi ni wake wako wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, tunaomba utuongezee matumizi, utupe na wasichana wa kazi wengi watusaidie, tunaumia, mikono inaota sugu. Yale maneno yalimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pamoja na kuelewa kwamba wale ni wanawake, lakini yeye ni kiigizo kwa umma wake, na aliwatenga wake zake kwa muda wa siku 29. Yaani ni kuwasalimia tu, lakini haonani nao. Amekwenda kukaa kwenye kichumba kimoja, amejifungia siku 29 mpaka Mwenyezi Mungu alivyoteremsha aya inaitwa aya takhyir, aya ya kuwakhiarisha kwamba ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ikiwa nyinyi mnapenda dunia na mapambo yake, njooni niwapeni talaka zenu na niwapeni haki zenu, muende zenu. Lakini wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wote walikuwa 9 wakati ule, wakasema sisi tunamchagua Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa kwa nini nimezungumza haya maneno ndugu zangu Waislamu? Yalitokea ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini yasitokee katika nyumba zetu? Wewe ni nani mke wako asikukalishe kuhusu matumizi ukakasirika?
Huna uwezo, mfahamishe kwa lugha nzuri, hatuna uwezo, hali mbaya, hali ngumu, tusaidiane, toa sadaka kwangu, nitolee hela yako unaipata ni sadaka, nitolee mimi sadaka kuliko kumpa mtu mwingine. Toa sadaka kwenye nyumba yako, mpe maneno mazuri, mwanamke atakuelewa, atachangia alichokuwa nacho. Lakini huo ni wajibu wetu sisi kama wanaume kuziangalia familia zetu. Kwa ndugu zangu Waislamu, mwanamume si kama mwanamke kwa mujibu wa aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeizungumza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Mwenyezi Mungu anasema wanaume ni wasimamizi wa wanawake, ni viongozi wa wanawake kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao kuwafadhilisha kwa baadhi nyingine. Wanachuoni wanasema fadhila aliyokuwa naye mwanamume ya kuwa kiongozi ni fadhila ya uwezo wake wa kuvumilia, uwezo wake wa kuhimili, uwezo wake wa kuona mbali, uwezo wake wa kutoa maamuzi sahihi. Hizi ni sifa anazotakiwa awe naye kiongozi wa aina yoyote. Na ndio maana Allah ametupa sisi uongozi. Na wangepewa wanawake uongozi, dunia ingeharibika. Wake zetu wanadai talaka kwa mwezi mara mbili, mara tatu. Lakini mwanamume kutamka talaka ni vigumu kwa sababu anafikiria vitu vingi sana. Sasa sisi ni viongozi. Tunapokuwa sisi ni viongozi, ni muhimu tuwajue tunaowaongoza ni watu wa aina gani. Usipowajua huwezi kuongoza sahihi. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu Muislamu mwanamume, tujifahamu tuna sifa ya uongozi. Tunatakiwa tuwe wavumilivu. Tunatakiwa tuone mbali katika ndoa zetu. Tunatakiwa tuwe na subra katika mambo yetu. Tunatakiwa tubebe mazito na magumu katika vifua vyetu kwa ajili ya familia zetu. Tunatakiwa tuwalinde wake zetu, tuwatunze wake zetu, tuwaheshimu wake zetu, tuwatolee maneno mazuri wake zetu, na tuwe ni waume bora kwa wake zetu. Huu ndio Uislamu unavyotufundisha hivi, na haya ndio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu ilikuwa inazungumzia walaisa dhakaru kaluntha, na hakuwa mwanamme ni kama mwanamke. Lengo na makusudio ni kuweza kuimarisha ndoa zetu. Hili ndio lengo kubwa sana. Tutakapotambua nafasi zetu kama wanaume, bila shaka tunaweza tukahimili mengi na tunaweza tukawasamehe wenza wetu katika yale madhaifu ambayo tunaona kwamba wanayo, na wala hata siku moja tusidhanie kwamba tunaweza tukawageuza wakawa ni kama wanaume kwa uvumilivu wao na sifa ambazo sisi tunazo. Hizo ni fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawa kwa Waislamu wote. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imaman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.